Yeah. Nimefurahi tena kuongea na wana Masasi. Assalamu alaikum Masasi.
Waalaikum salam shehe.
Nakumbuka naongea nanyi kwenye makambi mwaka fulani, si ulikuwa mwaka gani? 2000 na ngapi? Na 20, eh? Basi nimefurahi kuongea nanyi. Mmoja anaitwa Adoniram. Huyu Adoniram alikuwa kijana kwa miaka hiyo, alikuwa kijana na akawa anatamani kufanya kazi. Akasema nikimaliza kusoma ninaenda kufanya kazi. Na kuna nchi moja ilikuwa inasifika kwamba ni nchi mfano wa kula watu. Kila anayekwenda kwa neno la Mungu alikuwa hatoki salama, ni lazima auawe. Adoniram akatamani kwenda huko kwenye hiyo nchi. Nchi hiyo inaitwa Bama. Akatamani sana kwenda. Wakati fulani alipomaliza masomo yake, akawaambia watu kwamba ninaenda Bama. Wakamwambia ukienda huko hautarudi. Naye akajibu tu kwa lugha fulani ya Kimwera kwamba I know that but I want to go. Nitakwenda. Na sisi tunasema I will go. Na yeye akaianza I will go mapema. Lakini akasema kabla sijaenda inabidi nioe, niende na mke wangu. Akaenda kwa binti mmoja mzuri, mwanachama mzuri wa vijana, akamweleza kwamba nahitaji kukuoa. Binti akaumauma vidole hivi na kuchukua majani kuweka mdomoni, lakini mwisho wa wakati akaambiwa hivi, kabla hujatoa jibu la kukubali, ninaomba uelewe hivi, nitakapokuwa nimekuoa, utakapoondoka kwa wazazi wako hautawaona tena. Nyinyi wasichana mnaoniangalia, ungekuwa wewe utakubali? Eh? Lakini akakubali. Kwa hiyo Adoniram, huyo binti alikuwa huyo kijana anaitwa Adoniram. Kwa hiyo akaandika barua ya uchumba, na barua ile akaiandika kama ifuatavyo. Akasema ya kwamba kwa wazazi wa binti, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Amina.
Yahusu ombi la kumuoa binti yenu. Nimeleta ombi hili la kutaka kumuoa binti yenu awe mke wangu, lakini mutakapokubali nimuoe na nitakapomuoa hamtamuona tena kwenye maisha yenu. Wasalamu, Adoniram Judson. Huyo binti alikuwa anaitwa Anne. Hivi wazazi mlioko hapa, ukipata barua ya uchumba kama huo utafanyaje? Unakubali eh? Eh? Eh?
Utakubali eh? Maana binti akileta tu kijana hapo unaanza kuuliza kabila gani? Kabila fulani. Ah, wewe kabila tu unagoma. Sasa huyu barua inasema, wewe mama mchungaji Mshama wewe, hivi kweli huyo binti yako umekaa naye upate hiyo barua, utakubali kweli na mama mchungaji wako kweli? Lakini akaulizwa binti, Ane unasemaje? Ane akasema nitakwenda, niko tayari kuolewa naye. Wazazi wakajaribu kumsihi. Sasa angalia barua yenyewe ilivyo, akasema nitakwenda. Wakati wa sherehe, ndoa imefungwa, wanaendelea. Adoniram mawazo yake yalikuwa kwenda Bama. Kwa hiyo hata alikuwa anaona kama wanamchelewesha. Baada ya kufunga ndoa, akaanza mpango wa namna ya kwenda Bama. Walikuwa wanakwenda kwa meli. Meli lazima itoke India, itoke India kuja huko na iende huko Bama. Ukichelewa inachukua miezi 6 mpaka kurudi. Wakati wanafurahia kusherehekea ndoa, huku meli ilikuwa imeondoka. Ikabidi wasubiri baada ya miezi 6. Baada ya miezi 6 hiyo meli ikiwa inakuja, inajiandaa kuja, Adoniram alipata kazi bandarini. Wakati anaendelea na kazi, ikaja meli moja ya kupakua mizigo ambayo ilikuwa inaenda Bama. Akawauliza, mnaweza kunichukua? Maana hii mpaka ije itachukua muda mrefu. Wakamwambia, kama utakubali kukaa kwenye hii sehemu tulioondoa mizigo hapa, utaenda. Adoniram akaondoka haraka kwenda kumchukua mke wake, na alipomchukua mke wake anamwambia tumepata lifti, hiyo meli itatuchelewesha, maana ni miezi 7 sasa kwenda 8. Meli itatuchelewesha, nimepata nyingine, kwa hiyo tuondoke twende. Akamchukua mke wake na meli ilikuwa inaondoka usiku huo. Wakaondoka, wakapata kachumba tu fulani na mizigo imejazana humo, wakaingia humo. Yeye wazo lake kwenda wapi?
Bam.
Jamani, kwenda wapi? Bama. Wakiwa mle, safari ya kutoka pale mpaka kufika Bama ilikuwa inachukua miezi 3. Ndio maana ilikuwa lazima waende miezi 3 alafu kurudi 3. Inakuwa mingapi? 6. Kwa hiyo wameanza safari ya miezi 3. Na kipindi hicho mke wake tayari ni mjamzito. Ni vijana fulani ambao hawana break. Huwa mimi nawaambia ukishaoa kaa na mke wako walau mwaka mmoja, miezi 12 ya honeymoon. Jamani, Bwana asifiwe. Sio anaingia tu siku hiyo hiyo.
Bila kutapika tapika, pastor.
Na yeye alikuwa mmoja wapo ya hao vijana. Sasa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, imefikia hatua ya kujifungua. Wako kwenye kichumba kichafuchafu cha mizigo. Ane ameanza kusikia kujifungua na yuko na Adoniram, sio mkunga wala sio daktari. Anafanyaje? Na mahali penyewe ni pachafuchafu. Lakini akakazana, mke wake akajifungua. Hakuna dento ya kuosha vidonda wala maji ya kumkanda, hayapo. Lakini alipojifungua, kwa sababu ya hali ya hewa ya kile chumba, yule mtoto alikaa siku ya kwanza, ya pili akafa. Wakapita Wale wakaguzi wa ile meli kufika pale wanakuta wamekaa na ile maiti. Wakamwambia, sisi hatusafiri na maiti. Kwa hiyo cha kufanya, amua, kwa kuwa hatuna sehemu ya wewe kwenda kuzika, amua ama utose hiyo maiti baharini uendelee na safari, au kama unataka kubaki na maiti yako tuwatose wote baharini. Ungeamua nini wewe?
Tosa maiti. Tosa maiti.
Kutosa maiti, maana si haina kazi tena. Kwa hiyo akachukua, akaangalia kale kabinti kake kazuri ambako sasa ni marehemu, akakaangalia kwa mara ya mwisho, alafu akakatumbukiza baharini. Safari ikaendelea. Wamefika kule Bama, mazingira ya kazi yalikuwa magumu. Ukienda kule huwezi kurudi. Alifanyiwa vituko vya hali ya juu sana, vingi mno. Lakini mkewe akapata ujauzito. Pamoja na changamoto alizopata, akapata ujauzito. Alipojifungua akakaa muda fulani mchache, kwa sababu kulikuwa na vita kali sana, na wale wakawa nasikia katoto kanalia, na wanambwa wao wamewafunza vizuri. Wakati mkewe Adoniram anaendelea na shughuli zingine huko, amekalaza katoto sebleni. Alipotoka kule jikoni anakuja, akakuta damu inatapakaa pale sebleni. Alipoangalia akakuta mbwa amemtafuna mtoto. Na kazi ya kuzika walikataa kumpa eneo la kuzika. Kwa hiyo alichofanya, wakaenda kwenye shimo la choo. Kwenye lile shimo la choo wakapasua kidogo, wakatumbukiza ule mwili kwenye shimo la choo chini. Lakini kazi ikaendelea. Sikia nikwambie, kazi ikaendelea. Baada ya muda mchache tena huko mbele ya safari, mke wa Adoniram akapata ujauzito, akazaa mtoto wa kiume mzuri sana. Na katoto kakaendelea, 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 kakaanza kutembea tembea, wanashangilia. Wale jamaa wakatengeneza wadudu fulani. Walipotengeneza, wanasayansi kubwa, wakatengeneza wadudu fulani, alafu wakawarushia mle ndani. Wale wadudu wakaanza kuzaana sasa. Panya umo, mende umo na kila kitu, wakaanza kuzaana. Kwa hiyo Adoniram akanunua dawa kwa ajili ya kuwaua. Na ile dawa ulikuwa unakoroga kwenye maji, ukikoroga kwenye maji alafu unaweka vyombo hivi, wale panya wakija wakinywa maji na nini wanakufa. Kwa hiyo alipokoroga ile dawa kwenye glasi, kwenye chombo hivi, alipokoroga alikuwa ameweka chungu kule jikoni, mboga ikawa inaungulia, akakimbia kwenda huku nyuma, yule mtoto akanywa ile sumu. Kwa hiyo aliporudi anakuta mtoto ameanguka, povu linamtoka mdomoni na amekunywa na dawa kabisa. Ulikuwa msiba wa aina gani? Wakati zoezi la kuzika limekamilika, siku moja Anne mkewe ya Adoniram akiwa amekaa, mume wake yuko huko anatafakari cha kufanya, akawa amepiga magoti anaomba, anasema, Mungu, shida nini hii? Nini hasa kimetokea? Mambo haya mpaka umeruhusu yatupate. Adoniram Anne Akiwa amepiga magoti anaomba na kumwombea mume wake. Anne naye akafa kwa mshtuko wa kuwaza vifo vya watoto wake. Na ile ilisema, mkikubali ni muoe hamtamuona tena. Adoniram alifanya kazi kwa miaka 23. Miaka 23. Akaamua sasa amwandikie barua mkwe wake, aitume barua. Akaandika barua kwa wakwe zake, kwa wazazi wangu wa Anne, nayo furaha kuwataarifu ya kwamba hivi na hivi na hivi, na akasema nitakuja huko kuja kuwatembelea na kuja kuwaona. Wakati anaandika barua hiyo na kuituma, akashangaa watu watatu wamekuja. Watu hao watatu ni binadamu walioshiba vizuri. Na walipofika pale wakauliza, hapa ndipo kwa Adoniram anapokaa? Akasema ndio. Wakasema tuna ujumbe na wewe. Akasema ni ujumbe gani? Wakamweleza. Katika hao watatu, mmoja ndiye aliyetuma mbwa kuja kutafuna mtoto wake. Mmoja, wawili waliobaki ndio waliotengeneza kuzalisha wale wadudu waliokuwa wametapakaa kwenye ile nyumba. Wamekuja wakasema, yote tuliyokutendea, lakini tumeendelea kumuona Mungu wako. Na ulishawahi kuja kuongea na sisi toka ulipokuja mara ya kwanza, ule mwaka wa kwanza umeingia, uliongea na sisi na tukakufukuza. Lakini ujumbe uliotuhubiria umeendelea kutafuna mioyo yetu kwa miaka 23. Na sisi tumeamua huyo Mungu wako atakuwa Mungu wetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu wako atakuwa Mungu wetu. Adoniram akafurahi na kushangilia. Kafanya mpango, wale watu watatu wakabatizwa. Baada ya kuwa wamebatizwa, amerudi nyumbani, amefungua Biblia, akafungua Zaburi 126, akasoma 126 mafungu yote sita, lakini mimi nataka nisome la 5 na la 6. Akasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Nimepanda mbegu hapa Bama kwa machozi. Watoto wangu wamekufa Bama. Mke wangu amekufa Bama. Mtoto wangu wa kwanza alikufa nikiwa nakuja Bama. Leo ninashangilia ya kwamba nimepanda kwa machozi na sasa Bwana umenifanya nivune kwa furaha.
Amina.
Na wakati akishangilia hivyo, akapiga magoti kumshukuru Mungu. Alipopiga magoti yale kumshukuru Mungu, ikawa ndio kwa heri na yeye kafa moja kwa moja. Mke wake alikufa kwa mshtuko wa kuwaza magumu yaliyotokea. Mume wake alikufa kwa mshtuko wa furaha ya mavuno. Mmeona tofauti iliyoko hapo? Kwa nini nimeeleza jambo hili?
Watu wa kanisa la Masasi, kazi mlipoianza hapa hamkuianza yani hamkuianza tu ikaenda hivyo hivyo vizuri. Mlimwaga machozi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo mnavuna kwa kelele za furaha. Kanisa linaenda kuanza leo, ni shangwe kubwa. Kati yenu kuna ambao waliumia hii kazi isimame. Kati yenu kuna ambao walitoa machozi hii kazi isimame. Baada ya kuwasilisha yale mafundisho ya imani za msingi, zile imani za msingi 20 na ngapi? 20 na ngapi? 20 na ngapi? 28. Na zimeongelewa vizuri na mchungaji amezifafanua. Na wauliza waumini mnaoenda kuunda kanisa la Nambawala, ni wangapi wanaosema tumeyasikia mafundisho hayo na sisi tuko tayari kuyapokea na kuyafuata? Inueni mikono yenu. Naomba msimame. Naomba msimame. Naomba msimame. Namuomba mchungaji na karani wa kanisa mje hapa.